Igizo la kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na niwaombe kabisa tuwe watulivu, lakini tuwe tunajifunza kitu kulingana na igizo hili ambalo vijana watalileta hivi punde. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, Okulu Mungu. God is great. Mungu ni mkubwa sana. Mbingu zote zilikaa, mbingu zote zilikaa kimya, kimya, kimya. Swali lilipoulizwa, ni nani ni mtume aende ulimwenguni kuokoa ulimwengu? Ndipo Bwana Yesu kwa huruma akasema, nitume mimi Bwana, maana hapo ndipo chanzo cha wokovu kilipopatikana. Chanzo cha wokovu kilipopatikana.
Malaika anatabasamu la kutosha.
Mariam, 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 mwanamke uliyebarikiwa kuliko wanawake wote, usiogope, usiogope, na habari njema kwako. Natazama, Utashika mimba, utazaa mtoto mwanamume, naye jina lake ni Yesu Kristo.
Hapana, haiwezekani. Tazama,
Nitawezaje?
Hapo ndo inasikia.
Usiogope, usiogope, maana uweza wa Mungu huu juu yako.
Na sauti. Sasa bwana.
Huo ndio uwezo wa Mungu uletao wokovu huo. Bwana Yesu asifiwe.
Hodi wenyewe. Shalom Mama Elizabeth.
Shalom binti yangu Mariamu.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Ha? Kwa hakika Mungu ni mwema. Yaani kwa umri huu, kwa uzee uliokuwa nao, umeweza kubeba ujauzito. Ama kwa hakika Mungu ni mwema.
Asante sana binti yangu Mariamu. Nina habari njema kutoka kwa malaika. Tazama, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na kiumbe ulichokibeba atakuwa mfalme wa ulimwengu mzima, na uzao wako nao umebarikiwa.
Mama Elizabeth, umewezaje kuyafahamu yote haya?
Mariamu, ulipoingia humu ndani, nguvu za ajabu zikanifunika. Ameniona, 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 ameniona. Kulia kwangu mimi, kuomboleza kwangu,
Ameniona, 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 ameniona. Kulia kwangu mimi, kuomboleza kwangu, ameniona, ameniona. Hey.
Ameniona, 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 ameniona. Mateso yangu mimi, kuhangaika kwangu, ameniona, ameniona. Kulalamika kwangu, kuomboleza kwangu mimi, ameniona, ameniona Yesu,
Huyu Yesu, huyu Yesu, ameniona, ameniona.
ameniona Yesu,
Huyu Yesu, huyu Yesu, ameniona,
ameniona.
ameniona, ameniona, ameniona.
Amen. Kama na wewe umeona na Yesu, ungepiga makofi ya juu. Haya, twende wote. Juu, juu, juu. Kuna mtu mmoja apige juu. Wote twende juu, ya juu, ya juu. Aha, ya juu. Wapi na vigelegele kwa kina mama? Ametuona Bwana. Hebu imba sema, ameniona,
Ameniona, ameniona, ameniona, ameniona.
ameniona, ameniona.
Mariamu,
Huyo hapa Mariamu, kila mtu anajua kwamba Mariamu ana mimba na sio yake.
Mariamu ninamjua mimi. Mariamu binti mpenda Mungu, binti mwenye tabia njema. Sijaona baradhuli hapa, sijaona kijana kumchukua Mariamu zaidi ya mimi mwenyewe Yusufu. Hayo ni maneno ya wivu. Tena kama ndio kilichokuleta Rebeka, naomba uende. Rebeka, Rebeka, Rebeka. Naomba uende.
Habari yako Yusufu? Una shida kwani?
Mariamu nini? Maria, habari yangu ya nini? Mariamu ni nini hicho? Mariamu nakuuliza ni nini hicho? Unadanganya. Sio kweli.
Ni kweli Yusufu.
Kwani kuhusu nini, Mariamu?
Yote uliyosikia kuhusu mimi ni ukweli mtupu.
Kwa hiyo naomba upendo wote niliokupa, Mariamu, upendo wote niliokupa unaishia kunisaliti, Mariamu. Mimi nimekukosea, Mariamu. Mariamu, toka! Toka, Mariamu, toka! Mariamu, toka!
Yusufu, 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 mwana wa Daudi, usifadhaike sana, maana maono haya yametoka moja kwa moja kwa Mungu. Yusufu, usiache kamwe kumchukua Mariamu na kumfanya mkeo. Yusufu, Yusufu, Yusufu.
Wakati huo tangazo likatoka kwa Kaisari ya kwamba kila mtu aende kuhesabiwa makwao. Naam, Yusufu aliitikia wito huo, akambeba Mariam. Safari ikaanza kuelekea Bethlehem. Naam, Yusufu akaamua kumchukua Mariam pamoja na punda na mwana punda. Wakati huo ndizo zilikuwa zinatimia siku ambazo Mariam anatakiwa aweze kutimiza agizo la kuleta mkombozi wa ulimwengu. Yusufu akaanza kuzunguka kwenda kwenye nyumba za wageni kumtafutia Mariam nafasi. Nyumba ya kwanza mpaka nyumba ya pili, hali ilikuwa bado ngumu.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya. Oh, amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi, Na dhambi, shetani alitukamata, ila huyu Yesu alizaliwa ili tuwe huru. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi, amejibu kwa wakati.
Amejibu kwa wakati.
Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, amejibu.
Amejibu maombi.
Huyu Yesu,
Amejibu kwa wakati.
Amejibu haja ya moyo, haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Inua na mikono juu. Inua na mikono juu sasa. Weka vigelegele vizuri kwa Yesu.